Kiukweli siwezi kuruhusu kijana kama wewe ufe na huo ugonjwa na wakati mimi nipo.
Oya, mbona sikuelewi? Sasa mbona tunashikana?
Uelewi kitu gani? Kitu gani uelewe?
Wewe vipi? Umeleta habari za Peni au umeleta habari zako?
Yani.
Oya bana, hebu niache bana. Pi.
Abe.
Mbona nimekuita tangu muda ndo nakuja sasa hivi?
Hapana mpenzi wangu, nilikuwa nafanya kazi nyumbani. Si unajua ile dada tena ni mkali.
Ndo masaa mawili.
Jamani, nilikuwa namalizia kazi.
Anyway, sijakuitia hicho. Hivi Pi, nikuulize kitu.
Niulize.
Unaipenda?
Jamani mpenzi wangu, hilo ndo la kuuliza.
Nipo serious, unanipenda?
Nakupenda, nakupenda. Nakupenda sana.
Hivi unawezaje kunificha kitu kikubwa?
Mimi siwezi kukuficha kitu chochote mimi.
Unanifichaje kama umeathirika?
Odi. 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 Asante shoga yangu. Mambo?
Poa, mambo.
Poa shoga yangu. Basi shoga, ninalo la kuambia lakini ndani sikai.
Sisi tukaponda mawe, hujaja na kitu huko jamani.
Shoga Margaret.
Nimejua. Unaweza kunificha kitu kama hicho? Umeathirika, unajua niambie chochote? Eh?
Nilikuwa nimepanga nikwambie, lakini sio kwa hivi. Nilikuwa tafuta siku nzuri ya kukuambia.
Lini? Unaona haya macho pi? Usiku kucha nimelia kwa ajili yako.
Jamani mpenzi wangu, pole.
Kwa nini unafanyana hivi? Au kwa sababu nilikupenda? Afu hai. Kwa nini unifiche kitu kama hicho? Ni yako ilikuwa ni nini? Ni kuniua au? Yaani mpaka leo nakuja kujua, naambiwa na watu. Nisikilize. Kuanzia leo hii mimi na wewe basi.
Hapana, usiseme hivyo jamani.
I'm done. Siwezi kuwa na wewe tena.
Kafanya nini?
Margaret ana tabia mbaya yule mtoto. Ha. Yule mtoto ana tabia mbaya sana.
Kafanya nini?
Anamtangazia mwenzie huyu. Anamtangazia vibani. Hivi si marafiki wale, ni marafiki kabisa wale.
Kina nani tena? Margaret na nani?
Margaret na mdogo wako, bana. Unafikiri namzungumzia nani hapa? Mdogo wako?
Kafanyaje?
Margaret anamtangaza mdogo wako vibaya. Anamtangaza mwenzie sijui ana ukimwi, sijui ameathirika, sijui nini na nini.
Unajua bwana, Peni nimeshawahi kumwambia huyo Margaret wako unakuwa unamfanya kama vile ndo ndugu wako, siku moja atakutokea pwani ndo haya.
Usiseme hivyo, mimi nakupenda Di.
Haijalishi pi. Hata mimi wewe ungekuwa ni mimi. Nimeathirika, ungeishi na mimi? Hiyo haiwezekani, never. Nilikupenda sana ila umeshindwa kutunza uaminifu wako.
Di, nakupenda.
Nishamaliza. I'm done pi.
Di, nakupenda, kumbuka tulikotoka Di.
Haijalishi pi. Naomba uende. Siwezi kuishi na mtu aliyeathirika mimi.
Di, hapana, ila mbona kuna wengine sasa hivi wanaishi tu Di.
Ni wao, sio mimi. Ni wao.
Tafadhali usinifanyie hivyo.
Ni wao, sio mimi. Nisikilize. Naomba uende.
Sitaki, mimi nakupenda, sitaki.
Naomba uende pi. Tusiharibiane siku. Naomba uende.
Mimi nakupenda.
Nini bana? Nimesema uende vipi? Naomba uende.
Margaret, wewe sio kunifanyia hivi mimi. Umwambia nini Di?
Na kumbe D. Ya, nimwambie kila kitu chako.
Siamini. Na vile tulivyokuwa marafiki.
Unazungumzia kuhusu nini wewe? Alafu kwa ulikuwa unataka kumuoa mkaka wa watu, sio? Wewe si unajijua kabisa kuwa ni muathirika, ha? Sasa kwa nini ulikuwa unataka kwenda kutembea na mkaka wa watu ambaye bado ana afya yake? Kama kuathirika, tayari umeshaathirika, so mwache aje kwangu apumzike. Sawa?
Nilikuamini sana.
Na kitu sichokijua ni kwamba nilikuwa nampenda sana D, ila nilishindwa kukuambia kwa kuwa wewe ni rafiki yangu. Ila nashukuru kwa kuniletea changamoto yako, iwe ndo njia kwangu ya mimi kumpata D wako kirahisi. Asante.
Kwa uko tayari kumchiti mume wako kisa D?
Ha? Unazungumzia nini wewe? Mume hapa hivi unaletea upuuzi, sio? Mume wangu na maongezi yetu anaingilianaje hapa?
Margaret, bado upo duniani wewe. Nashukuru kwa yote.
Penina, hivi ni mara ngapi nimekuwa nikikuelezea juu ya hisia zangu kuwa nakupenda, lakini hutaki kunielewa.
Mimi najua kama unanipenda. Ila ukitaka niamini kama unanipenda kweli, kuna kazi mimi nataka nikupe.
Kazi gani?
Kuna mtu nataka ukamfanyie kitu kibaya, ikiwezekana umuue kabisa.
Penina, ni nani?
Margaret. Huyu mdogo wake na mimi.
Hilo limeisha.
Una uhakika?
Nina uhakika 100%.
Okay. Kazi ikiisha tutaongea vingine.
Na bora hata nimekuona.
Mzee, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Huko tokako umbea tena umewafikishia.
Salama tu. Umbea?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja mdogo wangu, sawa? Nakuheshimu, tunaheshimiana na dada yako namheshimu sana. Sijui kama unanielewa.
Nimejua hiyo.
Sasa sikiliza nikwambie. Tabia ya kutoka unamtangazia mdogo wangu, eh?
Dada, sikuelewi unamaanisha nini?
Hata kujizima data. Kwa nini unamfanyia hivyo? Eh?
Dada, unaelewa fika mimi na Penny urafiki wetu ni wa muda gani?
Sikiliza nikwambie kitu. Hapa nilipo nina hasira. Yaani natamani hata ni angekuwa mtu mwingine ningekuwa nimeshamharibu. Nimepewa taarifa nyingi sana kuhusu mdogo wangu. Ni kitu ambacho nimeumia. Sio vizuri. Eh? Itakacho kukuta ukiendelea kufanya mambo yako ya kijinga, ama zako ama zangu.
Di.
Nini?
Yaani hapa penyewe nilikuwa nakuja huko huko kwako.
Fanya nini?
Ongea kuhusu mahusiano yetu
Mahusiano gani? Mimi na sisi tushamalizana.
Di, usiseme hivyo.
Wewe unazingua sana. Kipya kipya nakusikiliza. Kipya nini?
Di, mimi nataka nikwambie kila kitu.
Kitu gani?
Unakumbuka ile siku yenye tulikuwa ulivyoniambia kwamba twende tukapime, nilikupa muda. Ule muda nilikuwa nataka nikapime kwanza mimi. Nilitangulia kwanza mimi kwenda kupima ndo nikakuta hivyo, lakini nilishauriwa kwamba tunaweza tukawa kama na mpenzi naweza nikawa naye lakini na bila kumwambukiza chochote.
Haupo serious. Ni wao sio mimi. Mimi siwezi kuishi na mtu aliyeathirika.
Di, usiseme hivyo.
Never. Nisikilize. Mimi na tushamalizana. Sikiliza, ni wao sio mimi.
Nilishauriwa hivyo.
Tena fanya ujinga huo.
Usinifanyie hivyo.
Niachie bana, vipi wewe?
Tafadhali.
Hivi unaelewa kile unachokuwa unakifanya wewe jamani? Hivi kila siku umeshakuwa wimbo wa taifa kwa naongea na wewe mdogo wangu. Eh? Aya, huo urafiki wako sasa hivi uko wapi? Sasa hivi unaongelewa vibaya mpaka naona aibu hata mimi kutembea mtaani kwa sababu yako wewe. Na kaa hapa ndani nakuwa kama vile mwali kwa sababu yako. Nilikwambia mdogo wangu, nilivyokuwa nakuelekeza hapa siku zote, niangalie naongea na wewe. Nilivyokuwa nakuelekeza siku zote hapa. Eh, unaona dada kama vile yaani kama vile nakunyanyasa, sijui kama nakufanyia nini, lakini sasa hivi ndio utakuwa unaelewa kwa nini nilikuwa naongea vile. Eh? Kwa nini umetuharibia jina letu hapa kijijini? Sisi ndo watoto ambao tulikuwa tunajulikana kwamba sisi ni werevu na watiifu wenye heshima na adabu. Sasa ziko wapi? Unajua unaniumiza kiasi gani? Nahangaika kwa sababu yako, naumia kwa sababu yako. Yaani umeanza mapenzi bado uko mdogo sana. Unazidi hadi mimi dada yako. Umevuna nini? Mtaka cha uvungu? Ndio hivyo sasa. Au kina Margaret wako au marafiki zako. Akasha kutangazia mwenzio, kasha kuharibu. Ni sawa kweli, niseme ni ukweli, lakini sasa haikupaswa kuwa hivyo. Mimi ninavyojua urafiki wa kushibana, siri yake siri yako, ni kuvumilia katika shida na raha. Sio tu walioko kwenye ndoa, pia hata urafiki wetu. Lakini sasa hivi mwenzio kashakugeuka. Kashakuwekea CV mbaya sana hapa. Yaani mpaka mimi mwenyewe naona aibu, ukitembea naona jiona, I say. Umeniumiza mdogo wangu.
Wewe vipi tena?
Hamna dada bana.
Mbona asubuhi asubuhi na mume wako?
Achana naye. Mimi mwenzio. Mimi dada yangu kwangu ni kila kitu, nisikufiche. Muda mwingine hata nikiwa na shida na hata na pesa, yeye ndio huwa ananisaidia. Kwa matendo anayonipa dada yangu, yani inafikia muda natamani hata kuachika. Maana hata sidhani kama mume wangu anamfikia dada yangu. Kiukweli mimi dada yangu ni kila kitu katika maisha yangu.